Bwana Chukuchuku, mimi napenda kuita Fabrizio. Nirudi kwenye sehemu moja, kuna kitu kinatesa sana mtandao sasa hivi, Luis Jose Miquissone. Bwana mchezaji ameumiza watu wengi, kuna watu wanaumia mpaka muda huu mimi na wewe tunaongea, na kuna watu wameshaanza kuchekelea muda huu tunaongea hapa hapa Tanzania. Hebu tupate kwa kifupi sana, kuna uwezekano wa Luis Jose kuja akavaa jezi ya timu yote kutoka hapa Tanzania?
No deal.
Narudia tena, Chukuchuku, kuna uwezekano wa Luis kuja kuvaa jezi ya timu yote hapa Tanzania?
No deal. Hakuna timu yoyote ambayo Jose Luis Miquissone ataungana nayo kwenye kipindi kidogo cha usajili.
Bwana, shida ni nini haswa? Watu wanamtaka, watu wameshaandika kwenye peji zao.
Of course unaweza ukawa unamdemand mchezaji, lakini yule mchezaji naye ana demand zake. Wewe unamdemand yeye na yeye ana demand zake. Kwa hiyo vitabu vyetu vinapokwama kwa Jose ni demand za Jose hasa kwenye salary. Yeah. Unaweza uka win kwenye signing fee kwa sababu it's loan deal kutokea Ahly, lakini swala zima la salary imekuwa ngumu. Lakini kule ambapo yuko Aba anaweza kupata hiyo salary kwa sababu watu wanalipa vizuri kwenye mataifa mabara ya wenzetu. Kwa hiyo sioni dili ya Miquissone kwenye dirisha dogo la usajili. Labda dirisha kubwa, lakini mbaya zaidi mkataba wake na Ahly ni mrefu. Kwa hiyo atakuwa na labda aendelee kucheza loan. Kwa hiyo labda waangalie kwenye dirisha kubwa wanaweza kumpata kwa loan, lakini this katika hii dirisha dogo ambalo linafungwa kesho kutwa hakuna deal la Miquissone.
Hatuoni baada ya Cesar Lobi Manzoki kushindikana, sasa Simba nasikia wanaleta kifaa kipya na nimekiona pale kwenye peji yako, mimi nimeona ile. Bwana, mimi nataka uniambie. Mimi sitaki kabisa masuala ya kusubiri si itakuwaje. Bwana, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Hii striker mpya ya Simba hii ni mchezaji wa namna gani?
Unajua hakuna mtu ambaye amjui Jean Bereke. Amecheza kwa mafanikio Mazembe, Eji na Lusu, umri wake wa kawaida. Lakini pia kwa masikitiko pia
Kwa masikitiko tunamaanisha nini?
hiyo dili pia imekufa.
Dili pia?
Imekufa.
Bwana. Sasa tutegemee kumuona striker gani pale Simba?
Kama mazungumzo yatakwenda vizuri. Kuna taarifa watu wanasema Makusu amesaini Singida. Hakuna hiyo deal.
Singida au Simba?
Viongozi wa Simba wako kwenye mazungumzo na Makusu. Na kuvunjia hii.
Viongozi wa Simba?
Viongozi wa Simba wako na mazungumzo na Makusu Mundela kutokea Lupopo ambaye amevunja mkataba na SP Lupopo ya Kongo.
Kwa tutegemee kumuona?
Kama mazungumzo yatakwenda positive, tutegemee kumuona Makusu. Kuna tweet jana nilitweet, hujasoma, ulielewa?
Nimeiona, nayo.
Iliandikwaje? Iliandikwaje?
Ile imeandikwa kwamba kama kuna kwanza kuna uwezekano wa asilimia 90 na kama sijakosea ni 95 98 hivi. Ukasema kwamba hii ngoma kama inaenda kufika mwisho hivi.
Kuna tweet niliandika, je, unaiona position, unaiona nafasi ya Makusu ndani ya kikosi cha Simba? Ilikuwa ni tweet ya kimkakati sana.
Tufafanulie mkakati sasa.
Mkakati baada ya kufeli dili la Jean Bereke, watu wamekwenda kwa Makusu ambaye yuko free. Ni free agent na rahisi kumu approach. Kwa hiyo kama mazungumzo yatakwenda positive, naweza nikamwona Makusu ndani ya NBC.
Tunaweza tukamwona Makusu ndani ya NBC, mmesikia hiyo. Turudi hapa sasa. Simba na Makusu itakuwaje kama atafanikiwa kuja? Ni mchezaji wa namna gani, wajiandae watu kuona kitu gani?
Makusu ni ana experience lakini pia quality. Sijai kuwa na mashaka na quality ya wachezaji kutokea Kongo. Ni nadra sana kuona wachezaji kutokea Kongo wanafeli kwenye ligi yetu, ila wengi wanakuwaga wanafaulu. Kwa hiyo well, for me kama atakuja kwanza ata add kitu, ata add value kwenye ligi yetu, lakini pia ata add quality kwenye kikosi cha Simba kwa sababu quality yake iko juu na tayari vilabu ambavyo amewahi kucheza vinatosha kuonyesha kwamba ni mchezaji wa daraja la juu. Kwa hiyo kama atafanikiwa kuja Tanzania itakuwa ni deal nzuri sana kwa upande wa Simba.
Bwana Alidi Chukuchuku, kuna wachezaji wawili. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Victor Akpan kutokea pale Simba Sports, alafu kuna mchezaji anaitwa Gael Bigirimana kutoka pale Young African. Nasikia mikataba yao imeshindikana kuvunjika. Shida ni nini? Na ni kweli kwamba timu zao zina mpango wa kuwaacha wachezaji?
Nadhani hiyo iko wazi duniani kote. Unapokwenda sokoni kumnunua mchezaji, target namba moja. Target namba moja yule mchezaji aje kucheza. Okwa Simba hawakumsajili aje kucheza Mapinduzi. Wamemsajili aje kucheza ligi kuu pamoja na mashindano ya kimataifa. Kama hachezi ligi kuu, kama hachezi mashindano ya kimataifa, tafsiri yake alikuwa chaguo sahihi. Kama sio chaguo sahihi, basi amefeli ndani ya timu. Kuna watu ambao wanatakiwa wawajibike kufeli kwa mchezaji kwenye timu. Mmoja wapo ni kocha. Uoni nafasi ya Okwa ambaye amesajiliwa kwa hela kubwa. Kama Jibu ni yes. Basi ana nafasi ya kuwepo kwenye timu. Tafsiri yake anatakiwa aende sehemu ambayo anaweza kupata nafasi, lakini nyinyi mnatakiwa mtafute mchezaji ambaye anaweza kuja kuwa msaada wa timu na kuwa regular starter kwenye kikosi. Kama mchezaji anakuwa sio regular starter afu umemsajili kwa hela kubwa, unatakiwa umwache. Sasa shida unamwachaje? Kipindi unamsajili ulimpa mkataba wa muda gani? Je, uko tayari kuvunja huo mkataba? Hapo ndio vilabu vyetu vinapokwama. Kwa sababu gani? Tunawapa labda wachezaji mikataba ya miaka 2, lakini hatujawafanyia scouting ya kutosha kujua ubora wao. Inawezekana kipindi tumewaona it was form. Kwa mfano Chikwende alikuja hapa, ya aliwasha mno, alimfanya ndugu yetu Zimbwe siku hiyo kuwa na mechi nzuri sana. Wa viongozi wakaona yes, this quality inatufaa. Kumbe alikuwa na form kwenye hiyo mechi. Na wachezaji wanajua Tanzania ni fursa, unapenda kucheza mechi Tanzania, fanya kile ambacho unakiweza kwa 100%. Possibility ya kubaki Tanzania ni kubwa, kwa sababu Tanzania kuna malipo mazuri, watu wanapewa mzigo wa kutosha. Kwa hiyo Chikwende alituonyesha hiyo kitu, watu wakamsajili, baadaye mkataba ukavunjwa. Kwa hiyo kwangu mimi Okwa simuoni kama anaweza ku add kitu kwenye squad ya Simba. Nadhani kama viongozi wanaweza kuterminate contract yake, wanaweza wakamruhusu aende ili watafute mtu ambaye anaweza akaja kuwa regular starter kwenye kikosi na kuwasaidia kwenye mashindano ya ligi pamoja na klabu bingwa ambao wako kwenye group stage. Ya kwa hiyo same to Gael Bigirimana. Kama unakuja lakini still unakutana na challenge na Zawadi Mauya. Yaani yeye mwalimu anamuopt Zawadi Mauya local player kama chaguo la pili, alafu unakuwa chaguo la tatu. Tafsiri yako hata wewe hauna msaada kwenye timu. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa atafute mtu ambaye anaweza kuwa regular starter na akaongeza value na quality kwenye squad ili aweze kudeliver na kuwasaidia wananchi.
Hivi Alidi Chukuchuku, ni nini kinaendelea kati ya Kibu Dennis na kocha mpya wa Simba Robertinho?
Hakuna kocha yote kutokea America, Asia, Europe atakuja Tanzania akamuona Kibu Dennis kwa mara ya kwanza afu akamuignore, akamuunderrate. Hakuna huyo kocha.
Kwa nini?
Anakupa kwanza energy ndani ya pitch. Unajua kwenye modern football we need team kufanya pressing, special high pressing. Kibu ndo king. Yaani ukitaka kufanyia pressing pap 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 na asipoteze energy yake, basi hiyo Kibu anaweza kukifanya. Sasa Robertinho anapenda wachezaji ambao wana energy pia. Alafu kitu kingine ambacho watu hawakijui kuhusu Robertinho, yeye anaamini sana kwenye flanks, wachezaji ambao wana ubora kutokea kwenye flanks. Ndio maana Milton Karisa kwenye timu yake alikuwa ni regular starter na akampa ukapteni kwa sababu alikuwa anajua huyu mchezaji atacheza kwa sababu falsafa yangu itamruhusu acheze. Yes. Kwa hiyo ameona falsafa yake Kibu ana meet kwa sababu ana energy, lakini pia hiyo pressing anaweza kufanya, lakini pia work rate ya Kibu iko juu sana. Anahitaji marekebisho madogo sana kumtoa kuwa mchezaji wa kawaida na kuwa mchezaji wa daraja la juu. Nina imani kama mwalimu ataweza kuliweka hilo swala vizuri, basi Kibu Dennis atakuja kuwa msaada sana ndani ya kikosi cha Simba,
Hivi ni kwa nini watu wengi sana wameshangaa kusikia kwamba kocha amevutiwa na kiwango cha Kibu Dennis? Kwa nini watu wengi wameshangaa?
kwa sababu walikuwa wanamuona Kibu kama vile ana changamoto sana, hasa utulivu akiwa kwenye eneo la mwisho la uwanja. Sasa mwalimu labda ameliona hilo tatizo, lakini ameahidi kumrekebisha. Kama atamiti iko kitu, basi Kibu atakuja kuwa msaada mkubwa sana ndani ya squad.
Kwa kumalizia, Alidi Chukuchuku Fabrizio, surprise ambazo timu mbili zimeandaa, mimi naomba tu nidokeze nani ameandaa nini. Mimi sitaki pressure kabisa, surprise kabisa zile.
Simba watarajie watapata mshambuliaji, watamtambulisha.
Mshambuliaji na atatambulishwa huko Yanga, huko Miquissone
Yes. Lakini pia Yanga kuna beki kama nilivyokuambia awali, watamtambulisha pia.
beki pamoja na striker, huku kuna striker peke yake. Tusitegemee mchezaji mwingine Simba huku nasikia wanataka kiungo mkabaji.
Kwenye maingizo ya Simba naona sana kwenye ushambuliaji, sioni kama wataongeza kiungo. Kwenye ushambuliaji wataongeza mtu mmoja.
Kwanza kabla ya Yusuf tumzungumzie kwanza huyu unayemwita yeye Kazadi kwanza. Mbona kama watu wanasema bwana yale magoli matatu yalikuwa ni makosa ya magoli kipa na ni nini?
Hivi una mashaka na mchezaji ambaye amecheza Wydad Casablanca?
Mimi sina mashaka, waeleze sasa.
Amewahi kuvaa jezi ya taifa ya Kongo.
Sijawahi kuwa na mashaka.
Sasa hiyo ni quality kubwa. Kongo wana wachezaji bro. Mpaka mchezaji anavalishwa ile jezi ya Kongo akikaa tu kwenye bench, heshima yake ni kubwa. Yule mchezaji ni mkubwa. Na naona kama Singida watokaa vizuri, msimu mmoja wanaweza kushangaa wamempoteza.
Msimu mmoja.
Yes.
Watu wanasema kwamba huenda hata isiwe msimu mmoja, akapotezwa akachukuliwa tu mapema.
Possible. Kwenye football vinawezekana, watu wanakaa chini na wewe wanakuwekea demands zile ambazo ulikuwa unazitaka, wao mzigo huu hapa, nyumba hii hapa, gari hili hapa. Vipi utabaki kuwa Singida?
Lazima uingie kingi.
Bwana Alidi, kwa kumalizia hapa. Bwana, mimi sikujua kumbe Moses Phiri amecheza Portugal bwana.
Amecheza Portugal.
Mbona hamjatuambia?
Wewe hujai kutuuliza lakini. Hujai kutuuliza.
Mimi bwana sikujua bwana.
Moses amecheza Ureno. Amecheza kwenye junior, akiwa kwenye junior age, amecheza Porto. Yaani ndio maana anachokifanya hiki hata habahatishi, anachokifanya anaweka nacho.
Bwana huyu anaitwa Alidi Chukuchuku, ukipenda mfollow kwenye akaunti yake ya Instagram Alidi Chukuchuku underscore tisini na ngapi?
93.
93. Huyo bwana ndo Fabrizio wangu. Wewe kama unaye wa kwako utaandika kwenye comment hapo chini tumjue ni nani. Mpaka sasa kumekuwa na tetesi nyingi nyingi nyingi, lakini mpaka sasa umemsikia Fabrizio anachokizungumza ni nini. Endelea kufuatilia page yake Alidi Chukuchuku underscore 93 uendelee kupata taarifa zake nyingi mno.